Haraka haraka. Inua mkono wako mshangilie Yesu. Haleluya. Inua mkono wako juu, sema roho ya ajali hutaniona tena. Nafuta maneno yote aliyotamkiwa ardhi. Sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Eti wakasema sintainuka tena, watoto wangu hawatainuka tena, lakini kama Mungu wangu aishivyo, sema nitasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Njoo mbele chap chap. Roho ya ajali. Nilikuwa mnajifunza somo kuhusu nchi au ardhi imepewa maagizo gani, imepewa kazi gani, kana kwamba uishi tena. Ardhi nasema nimeshapewa maagizo, muda wa kuishi haupo tena. Kasirika, sema kama Mungu aishivyo nitaishi, na watesi wangu wataona nikipiga hatua, nikiuza duka. Sema nitaendelea kuuza duka, na wanaonitenda hila ni zamu yao kufilisika sasa. Sema nawapiga kwa jina la Yesu Kristo. Sema nitawapiga wote kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Ni huyu amepata ajali. Tunaenda embwe kama hiki aelezee imekuwaje ili mjue shetani jinsi anavyopanga vita.
Bwana Yesu asifiwe. Nilifika hapo karibia na hicho kidaraja kidogo hapo, ikatokea gari kama ya ambulance. Hasa ikawa nataka kutuvaa uso kwa uso. Yule dereva ikabidi aingie pembeni, pale ni parefu. Alivyoingia pembeni sasa ndio nikaanguka.
Sawa, na dereva ameumia?
Hajaumia wala mtoto hajaumia, nimeumia peke yangu.
Aliumia na ulikuwa umepakia na ulikuwa umepakia na mtoto yuko wapi?
Mimi na mtoto. Perez.
Ujambo?
Sijambo.
Umeona ajali? Hujaumia wewe? Hata hujachafuka.
Sijaumia.
Hata dereva.
Hapana.
Haleluya. Hawaamini kwamba mtoto ni wa huyu mama, maana ni mrefu kuliko mama yake. Lakini haina shida, mama ni mama tu. Hebu tusimame tupambane hapa kidogo. Nyosha mkono hapa. Sema kama Mungu wangu aishivyo, ewe uliyetaka kusababisha mauti, kuanzia sasa Hutaonekana kwenye maisha yake tena. Toka kwenye jicho. Toka kwenye jicho. Nasema toka kwenye jicho. Toka kwenye mkono. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema nawatiisha kwa damu ya Yesu Kristo. Muondoke mara ya tano. Sema toka moja, mbili, tatu, nne, kwa nguvu tano, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu inua mkono wako juu. Hebu inamisha kichwa chako. Tuingie kwenye maombi kwa muda wa dakika 5 kufuta roho ya ajali na kila namna au mipango yote inayopangwa kwa ajili yako. Inawezekana, angalia huyo anakuambia kwamba wameona ni kama ambulance, lakini matokeo yake sio gari hiyo, na hakuna mwingine aliyeumia hapo isipokuwa ni yeye tu. Wamepanga mipango mingi kwa ajili yako, lakini tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wana wao wanaweza kasema hutamaliza huu mwaka. Sema nitamaliza kwa jina la Yesu Kristo. Nitamaliza. Sema nchi sikia, hata kama umepewa jina langu, nafuta mashtaka yote. Nafuta mashtaka yote kwa jina la Yesu Kristo. Naomba hebu niletee maji kidogo. Niletee maji unawe uso. Mkono unauma. Ile bega limeachilika. Na wakati mwingine nakuonyaga, wakati mwingine Bwana anakuinua na kupeleka juu, lakini unapenda mno boda boda. Sasa mpaka zikuangushe, zikishakuangusha ndio utaachana nazo, si ndio? Si ndio? Mkienda juu kubaliana na matokeo. Haleluya. Haleluya. Hapa alikuwa na uwezo wa kununua gari na kadhalika, lakini hapana, ni mchumi. Haleluya. Sasa kuna wakati mwingine na wahusu hasa hilo jicho. Hebu niangalie. Toka. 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 Eh?
Sikia sasa.
Eh. Eh? Nisikie nini?
Nilikuwa namaliza mzee.
Ikaweje?
Nilikuwa namaliza.
Ikaweje?
Mbavu. Sijui. Najiuliza.
Unajiuliza. Sema Yesu Kristo, tetea maisha yangu, tetea biashara yangu, tetea kibali changu, hata heshima yangu.
Swali Yesu Kristo.
Waliosema nitarudi nyuma, hakuna kurudi nyuma. Sema hakuna kurudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Sema na kuanzia sasa anaenda kupona, atapona. Sema mwambie pokea uponyaji, pokea moja, mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Na watu mwenyewe, na mwenyewe ile jicho, na mwenyewe tu, nawa umepewa nini ili umalize hii kazi? Umepewa nini? Inua mguu wako, kasirika, sema kwa jina la Yesu Kristo, sadaka yoyote iliyotolewa kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya biashara yangu, naiteketeza hiyo sadaka, naiteketeza moja, mbili, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amen. Fungua jicho nikazie macho. Kimya kabisa. Haleluya. Hebu inua mkono wako juu, tuingie kwenye maombi. Kataa roho ya vita, mipango yote inayopangwa kwa ajili yako, kata kwa muda dakika 5. Anayejua ni wewe mwenyewe, kwa sababu unajua mji ulioko au yanayoendelea. Inua mkono wako juu, inamisha kichwa chako, sema Yesu Kristo, Bado niko mbele zako. Ewe ardhi sikia, nafuta mashtaka yote. Hata kama umepewa sadaka ya damu, sadaka ya wanyama, leo naifuta kwa jina la Yesu Kristo. Naifuta hiyo sadaka kwa jina la Yesu Kristo. Haya, nenda nyumbani kwako, omba, paza sauti, piga kelele, mwambie Yesu niko mahali hapa. Endelea, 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 endelea. Yesu asante. Asante kwa ajili ya mama huyu aliyeko mahali hapa. Asante kwa ajili ya baba huyu aliyeko mahali hapa. Asante kwa ajili ya binti huyu aliyeko mahali hapa. Yesu asante kwa mamlaka uliyoweka ndani yangu Yesu Kristo. Nafuta maneno yote, naenda nyumbani kwake, nafuta ajali zote, nafuta kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta mashtaka yote, hila zote, mikakati yote iliyosimama kwenye kazi ya huyu mama, iliyosimama mbele ya macho yake, iliyosimama mbele ya mikono yake. Nafuta maneno yote, futa, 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 futa maneno yote yaliyotamkwa, yaliyotamkwa. Wako walioiba nguo zako kutengeneza ajali, wako, futa, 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 futa. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Kataa hila zote, kataa mikakati yote. Nasema kataa mipango yote, makaburi yote yaliyochimbwa, waliochimba kwa ajili yako, wakachimba shimo ndefu. Fukia, fukia kwa jina la Yesu Kristo. Nasema fukia kwa jina la Yesu Kristo. Fukia kwa jina la Yesu Kristo. Futa maneno yote, futa hila zote, futa mikakati yote haraka haraka. Futa, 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 futa. Futa maneno yote haraka haraka. Zawadi zote zilizotolewa kwa ajili yako, futa, futa, futa. Haijalishi wanasema nini, haijalishi wanateta nini. Futa mauti kwenye tumbo lako, futa mauti haraka haraka, futa mauti haraka kwenye tumbo. Nasema futa mauti haraka mgongo, futa haraka haraka, futa haraka haraka, waachie mgongo wako, waachie kiuno haraka haraka, futa haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema futa maneno yote yaliyotamkwa, wakasema wewe sio wa kumiliki pesa, watamiliki pesa. Wewe futa, futa haraka haraka, futa hayo mashtaka yote, futa haraka haraka haraka. Wakasema wewe ni wa kufanywa operation. Nafuta maneno yao, nafuta mikakati yao, futa hayo mashtaka haraka haraka, futa kwa jina la Yesu Kristo. Futa hila, futa walichokiandika kwenye ardhi. Nasema futa haraka, nasema futa haraka, futa haraka, futa, futa haraka. Nafuta maneno yote haraka, nasema yafute haraka, hayatainuka tena waliosema kwa ajili yako. Nasema futa haraka. Wakasema kiuno kitakutesa, mgongo utakutesa. Futa haraka haraka, futa hayo maneno waliotamkwa, futa. Hakuna kulala ndani, hakuna kulala kwa jina la Yesu Kristo. Alama zote, chale zote, nasema chale zote walizochora kwenye mgongo, walizochanja kwenye mgongo, nazifuta hiyo, hizo chale zote nafuta, nafuta maneno yote haraka haraka, futa haraka haraka, futa haraka haraka, futa haraka haraka, futa haraka haraka mgongoni, futa haraka haraka, futa haraka haraka, futa maneno yote haraka, viapo vyote, viapo, futa hivyo viapo kwa jina la Yesu Kristo. Futa hivyo viapo. Alisema kwamba wewe sio kukaa mjini. Sasa atakaa mjini, atakaa mjini, atakaa mjini kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Futa maneno yote, futa, futa, futa mashtaka yote kwa jina la Yesu Kristo. Futa haraka haraka, kwa heri, kwa heri, haraka haraka, utasimama tena kwa jina la Yesu Kristo. Futa haraka, futa, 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 futa. Hata kama amekwenda kwa mganga wa kienyeji, hata kama mganga kienyeji, kwa heri haraka, mwotatia haraka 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 haraka. Ndoa zote za wazee wa ukoo na azifute haraka. Wewe haraka, achia mgongo wake haraka, achia haraka, achia haraka, achia haraka.
Nafuta ndoa zote za mateso. Nasema nafuta yote mashtaka yote yaliyonenwa kwa ajili ya kuongeza sauti. Nenda kwenye biashara yako, liko lango limesimama, wako waliosimama, vunja huo ukuta uingie, vunja huo ukuta uanze kuuza, vunja huo ukuta haraka haraka, vunja ukuta, vunja ukuta, vunja ukuta, vunja ukuta, vunja ukuta haraka haraka, vunja ukuta haraka haraka, vunja ukuta haraka haraka, vunja huo ukuta haraka haraka, vunja ukuta, naona pesa zako, vunja ukuta haraka haraka, vunja ukuta haraka haraka, vunja haraka, vunja kuta zote zilizosimama wakasema wewe ni wakuteseka. Tunafuta maneno yote, mgongo hautauma tena, mgongo hautauma haraka, futa hayo maneno. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu Kristo, mashtaka yote yaliyoandikwa kwenye ardhi kule nyumbani, sema naita hayo mashtaka yabaki hapa madhabahuni. Kasirika, sema nayaita, nayaita moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema nenda madhabahuni, nenda madhabahuni kwa jina la Yesu Kristo. Wanaokwenda kinyume na mimi hawatasimama tena, hawatasimama tena. Kama Mungu wangu aishivyo, leo ni mwisho wa kuinuka kwao. Haleluya. Yuko Bwana mmoja, kitabu cha Joshua. Yuko Bwana mmoja, kitabu cha Joshua 16 anzia mstari wa 30. Pale tunapata habari ya lakini Biblia inasema kwamba Joshua akasimama akasema, nimefanya kazi yako kwa muda mrefu, sijawahi kuchukua cha mtu chochote kile pale. Leo naomba ufanye jambo jipya, ardhi ifungue kinywa na ifanyeje na iwameze. Je, ardhi ilifunguka ikufunguka? Kasirika, sema kama Mungu aishivyo, na ijulikane leo, anayegusa watoto wangu, anayegusa biashara yangu, sema malaika sikia, sema na kutuma kwenye biashara zao, nenda kavuruge kwa jina la Yesu Kristo. Kasirika, sema watainuka tena, sema ni zamu yao sasa, ni zamu yao sasa kuteseka. Asante Yesu. Nisomee hapo 16:30, Hesabu 16:30. Yaani maana yake tunajifunza huyu alivyosimama na wewe usimame hivyo hivyo. Haleluya. Hakuna sababu ya kulalamika wala kulia. Ikiwa Bwana ameniita na leo majibu yatokee. Haleluya.
Amen.
Aya, karibu.
Kitabu cha Hesabu 16 mstari wa 30.
Naam.
Biblia inasema, lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao wakashukia shimoni wali hai.
Naam. Naam. Naam.
Ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana.
Haleluya. 31. Endelea.
Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi ilikuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote.
Haleluya, tumshangilie Bwana, inatosha.
Basi.
Je, ardhi ina masikio haisikii? Sema inasikia. Ilitamkiwa naye ikafanyaje? Haleluya. Sema kuanzia sasa Yesu, kuanzia sasa na ijulikane mimi ni mtumishi wako. Hawatanionea tena, hawatanionea tena. Wale malaika wa vita waingie kazini kwa ajili yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya watoto wangu, hata kwa ajili ya kibali changu.
Sema natamka jambo jipya, hawatainuka tena kwa ajili yangu. Kasirika, sema hawatainuka tena. Watanitafuta, hawataniona tena. Hawataona biashara yangu tena, hawataona kibali changu tena, hawataona watoto wangu tena. Kama Mungu wangu aishivyo, wale wote wanaoinuka kwa ajili yangu, sema na wadhoofisha kwa kipigo. Sema na wapiga, na wapiga, na wapiga, napiga moja, mbili, tatu, nne, kwa nguvu tano, kwa jina la Yesu Kristo. Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Haleluya. Inua mkono wako juu, sema Yesu, ninakushukuru kwa sababu naenda kuita haki yangu, pesa zangu, heshima yangu, mashamba yangu, nyumba zangu. Kasirika, sema naziita, naita kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mali zote zilizofichwa sehemu za siri, kasirika, sema naita, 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 njoo, njoo, moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa maadui hawatafurahi tena. Sema na iwe hivyo. Moja, mbili, hebu njoo na huyu tu, huyu hapa, nenda pale mbele, na hata we binti yangu tosha tu, nenda pale mbele, na we mama nenda pale mbele tu. Nikazieni macho, shikaneni mikono, bananeni kabisa, banane, banane, nikazieni macho. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watumishi wako Yesu. Nasema kuanzia sasa mahali walikofichwa naenda kuwatoa hapo. Nasema naenda kuwatoa hapo. Watoto wao watasoma na watamaliza, hakuna kurudi nyuma. Aliyesimama kwa ajili ya watoto, aliyesimama kwa ajili ya kazi, aliyesimama kwa ajili ya mume awe mlevi, aliyesimama eti watoto waanguke shuleni, nasema kwa jina la Yesu Kristo naenda kuwatoa hapo walikofichwa. Nasema nataka niwatoe kwa jina la Yesu Kristo. Napiga hatua moja, mbili, tatu, na wakamata, ndio hiyo. Nataka niwaondoe mara ya tano, mara ya tano na waondoa, na biashara zao zitasonga mbele, heshima yao inarudi, hawataumwa mgongo tena kwa jina la Yesu Kristo. Na watoa mara ya tano, waliokufa hawatawaona tena, hawatawaona tena, hawatawaona tena kwa jina la Yesu Kristo. Na waondoa moja, mbili, tatu, nne, tano. Asante Yesu Kristo. Mwachieni, mwachieni, mwachie kabisa. Ujambo? Ujambo? Ongeza sauti. Ujambo?
Si jambo
Ujambo. Una cheo gani wewe?
kikubwa kikubwa.
Eh? Cheo kikubwa. Mnamtaka huyu mumpeleke wapi? Sema mimi ni mtumishi wa Mungu. Hamniwezi. Kasirika, sema hamniwezi. Mama, ukiona vita ni vikubwa sana, jua kama zinapambana. Kuna wanaokutamani ukafanye kazi kwao, wazee wa ukoo, mizimu na kadhalika, lakini Bwana amesimama kwa ajili yako. Amesimama.
Amen.
Wewe ukitaka kuamini, inua mikono yote miwili, alafu sikia hiyo nguvu. Funga mdomo wako. Sema kama Mungu aishivyo ni wewe. Sema kama Mungu aishivyo, kuanzia sasa nimekubali Yesu, nitumie kama upendavyo, ingia ndani yangu.
Kama Mungu aishivyo, kuanzia sasa nimekubali Yesu, nitumie kama upendavyo, ingia ndani yangu.
Najua ukiingia ndani yangu mara ya tatu
Najua ukiingia ndani yangu mara ya tatu una adabu.
watesi watakimbia. Embu. Eh?
Nyosha mkono, sema kama Mungu aishivyo, watesi kwa herini. Huyu ni mtumishi wa Bwana, ni mtumishi wa Bwana. Sema mtamtafuta, mtatafuta roho yake, lakini hamtamuweza, hamtamuona. Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa na apandishwe renki, apandishwe madaraja matatu. Sema apandishwe ni moja, mbili, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu. Sema na iwe hivyo. Asante Yesu. Ni kazi ya Bwana, tamalizia pale. Wewe ujambo?
Sijambo.
Ujambo? Mary yuko wapi? Mary. Nenda kashike pale kwenye cha moyo. Usikie moyo wako utakavyokwenda kwa mama. Shika moyo, moyo. Moyo hapa. Shika. Sikia kwako itakavyokuwa. Sikilizia tu. Roho za Kristo. Nyosha mkono, sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa herini. Kwa heri. Sema kuzimu kwa herini. Sema kwa heri moja, mbele, kwa nguvu tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanaweza kujifunza ni nini? Sema roho za kurithi. Huu ni mtaji. Maana yake mama, nikazie macho. Mama unayetembea, tembea ukiwa umeshika hapa. Hapa panauma sana. Tembea tu ukiwa umeshika hapo, unapokea uponyaji. Tembea tu, apokee uponyaji. Apokee uponyaji. Apokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Apokee uponyaji. 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Simama wewe chap chap. Simama chap chap. Nikazie macho, kichwa. Kichwa kinauma? Naam. Nifungua mdomo. Kuna jino nataka nilikaze liko hapa. Jino linalomtesa usiku. Wangapi wanaumwaga na meno hapa? Wangapi? Meno. Enyi mliokaa mdomoni kwenye jino, kwa jina la Yesu Kristo, toka. 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo. Panda juu niongee na wewe. Mwachini kabisa, mwachini kabisa. Mwachini tu. Funga macho ni kwa huku. Funga macho. Ujambo? Kwa nini mnakwenda na kurudi? Mnamtakia nini? Hebu inua mkono wako juu. Sema waraka ulioandikwa na mababu hata wazee wa ukoo wakasema huyu ni mtoto wa kiume akabidhiwe boma. Sema huo waraka na uchana chana. Sema na uchana chana. Na chana 1 mbele 3 kwa jina la Yesu Kristo. Sio kirahisi. Angalia kitu namfanyia yule mkubwa pale. Kwanza nilinde, nilinde, mwachie na nilinde. Haya. Nilinde chap chap. Funga mdomo, kichwa kipone, nikazie macho. Haya, kwa heri. Toka. Simama mamangu haraka, tumbo muda umeenda. Acheni tumbo. Haraka. Haraka. 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo.
Simama mamangu haraka haraka. Kwa herini. Wote kwa herini haraka haraka. Simama mamangu. Chap chap. Nikazie macho hapa. Apone haraka haraka. Apone haraka haraka. Nasema apone. Apone. Nasema apone, simama. Apone. Haraka haraka apone. Simama. Hebu piga piga tumbo lako mwenyewe usikie linavyolia. Piga piga tumbo lako haraka haraka. Piga piga tumbo lako usikie linavyolia mwenyewe. Kwa herini, kwa jina la Yesu Kristo, kwa herini. Simama. Na wewe simama. Yesu, asante kwa mamlaka uliyoweka ndani yangu Yesu Kristo. Wanaobweka kutembea kwenye bati, wanaotembea kwenye bati, wageni wote wanarusha mchanga kwenye bati, ndio hawa hapa. Nataka niwapasue kichwa, watainuka tena, na hawa ni watumishi wa Mungu, watalala salama kwa jina la Yesu Kristo. Kwa herini 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo. Kwa heri. Haraka. Acha mgongo haraka. Yesu Kristo. Asante Yesu. Simama wewe bado. Simama. Mbona unakaa mbali namna hiyo? Eh? Mbona unakaa mbali namna hiyo? Ni jamaa wako amekamatwa? Hebu nikazie macho. We, unamfahamu yule pale? Mkubwa ni nani? Mwachie, mwachieni. Mkubwa ni nani? Eh? Hebu rudia tena. Nimeambiwa kwa herini. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninasema asante Yesu. Asante mfalme. Asante. Huyo nyoka namalizana naye kwa jina la Yesu Kristo, kwa upanga huu 1, 2, 3. Asante Yesu Kristo. Simama chap chap, shika upande huu hapo hapo. Simama wewe. Chap chap, shika hapo. Simama wewe mama, shika hapo. Mabibi, kazi zenu naziharibu. Nasema naziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema naziharibu. Wataishi kwenye ndoa na amani, na watoto wao watatulia. Watoto hawatakuwa tena walevi. Unasema hawatavuta sigara na kadhalika. Kwa herini 1, 2, 3. Sante Yesu Kristo. Simama, kimbia, ukutana na baraka zako yote, kimbia. Kimbia tukutane na baraka zako. Kimbia tu. Nenda mbele, sio kurudi nyuma. Hatutaki arudi nyuma. Tunataka mbele ni mbele. Mwacha aende mbele, nenda mbele. Mbele sio kurudi nyuma. Nyosha mkono pale, sema Yesu asante. Mipango yote iliyopangwa kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya biashara yangu, kurudishwa nyuma, sema sintarudi tena.
Watoto wangu hawatarudi tena. Sema na wasukuma waende mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema nenda moja mbele kwa nguvu, tatu kwa jina la Yesu Kristo. Binti, hebu simama kidogo. Binti, unamjua mtu mmoja anaitwa Abu?
Ndio.
Ni nani kwako? Sababu unanishangaa. Ni miaka si chini ya 5 6 5 6 5 6. Baba yuko wapi? Naam?
Huyu hapa.
Unalia nini? Mbona unalia? Si mnakumbuka alikuwa kichaa kaja hapa akapona, hajawahi kuonekana tena. Wanaweza kumkumbuka wala. Kwani ulishawahi kanyaga hapa? Mbona unalia binti?
Ndio.
Ulishawahi kanyaga hapa? Umeolewa?
Ndio.
Unakaa wapi?
Kwa baba.
Kwa baba. Na umezaliwa hapa?
Hapana.
Umeolewa na nani?
Daniel Kimango.
Haleluya. Inua mkono wako. Haleluya. Inua mkono wako juu. Sema Yesu asante. Vita vinavyopangwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, sema yatosha Yesu. Kasirika, sema yatosha. Yatosha. Haleluya. Hivi mfano usione analia pale pale, usione analia akifikiria namna hii. Huyu baba simjui, lakini yeye wacha nielezee tu. Una watoto wengine ni vichaa, sema kichaa. Mwingine wako huko ni kuumwa usiku na mchana, hawana mwelekeo, hawana mwelekeo. Naweza nikasema watu wengine wanaweza wakalala wakaamka asubuhi wana kicheko, lakini kuna wengine wakiamka asubuhi wanasema ama kweli ni mimi naiona hii siku ya leo. Maanake ni watu wanateseka sana sana. Ukikumbuka kama ni kulea, kusomesha, wewe ni mmoja wapo, umesomesha na kadhalika. Wamesoma wote, alafu wanafika level fulani, alafu wanaharibikiwa wenyewe wenyewe, wanakuwa vichaa. Nani akusaidie? Na lengo letu sisi wazazi kuzaa ili mtoto akusaidie kesho au kesho kutwa. Sasa unakuta tena wewe baba, wewe mama, ni kuparangana na watoto wako, inaumiza. Na ndio maana nasema tu jibu la kwanza atakayeweza kukusaidia ni Yesu peke yake. Haleluya, haleluya. Sio mwanadamu, sio mwanadamu hata kidogo, ni Yesu tu. Jaribu kuangalia, ni yule pale, yuko pale, nani amsaidie? Maana yake huyu baba ingetakiwa sasa ukuta anaanza kula vyakula vya watoto. Mtoto akienda kazini akirudi jioni hamjia tena nyama nusu kilo, lakini matokeo yake akitembea ni anachoka akikumbuka kule nyumbani. Yaani hakuna siku utakayoamka. Haleluya. Lakini inawezekana kuna watu wengine wanashindwa. Kwa mfano, unaweza ukaamka asubuhi hapo mlangoni ukakutana na daftari liko pale limeandikwa au waraka umeandikwa, na wewe kwa imani yako unapuuzia, unasema hawaniwezi. Upige hata magoti ukamwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu umenionyesha hata hili. Kwa mamlaka ile ndani yangu Yesu Kristo, nafuta maneno yote. Wewe unasema ni jambo dogo. Alafu wakati mwingine ukijaribu kuyaangalia yale mashtaka huwezi kuyasoma. Si mnanielewa? Naongea kwa akili sana. Ukafanyaje? Lakini ikiwa ukafanyaje? Ukayasoma. Ukayapuzia tu, kachana chana ukaondoka. Lakini shetani anasema kuna kesho. Wewe unajua umemaliza, lakini anasema kuna nini? Kuna kesho.
Watoto wanaanza kutandikwa, wewe unaanza kutandikwa, huna msaada wowote ule. Nani atakaye kusaidia? Ni nani? Na wewe unasema nataka nizae watoto wawili, watatu, wanne, watano, waje wanisaidie baadaye. Kicheko. Na ndio ile tunasema kwamba inafika mahali unaanza au unafika mahali unashindwa kuombea watoto wako, unaanza kubadilisha jina, kuwaita mwanangu njoo hapa. Mtu akigusa mtoto wako akimwambia mwanao, kwa mtoto, kwa nini umefanya 1 2 3 4 5, mtoto akija kishtaki, we mama au baba unakuwa mkali sana. Acheni hayo mama. Inafika mahali hutakuwa na msaada. Ningetamani tu kupata nafasi, ombea watoto wako, ombea watoto wako. Na ikifika ni jioni, labda imefika saa 1 saa 2, ikiwezekana baba unaenda kulala, kaangalia wamelalaje. Haleluya, wamelalaje, wameamkaje. Unasema shauri yao ameshakuwa ni watu wazima, lakini wako kwako. Mateso atakapokuja hayaendi kwao, yeye ataenda hospitali, anayeumia ni nani? Ni wewe mzazi. Haleluya. Simama binti yangu. Wewe umetokea mkoa gani?
Dodoma.
Dodoma. Haleluya. Binti yangu hana shida. Hana nini? Hana shida. Sema wapelelezi. Kasirika, sema wapelelezi. Kwaherini, hamtaipeleleza nyumba yangu tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema nafuta hayo mashtaka na yafuta mara ya tatu. Mabibi hawatapata taarifa tena. Sema nafuta moja, mbele kwa nguvu, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Haya, muda wako umeisha. Naam. Ongeza sauti.
Mi bodyguard bwana.
Naam.
Mi bodyguard.
Bodyguard. Nyosha mkono wako hapa.
Bila shuruti bwana.
Eh?
Ti sheria bila shuruti. Sheria bila shuruti bwana.
Ti sheria bila nini?
Bila shuruti.
Shuruti maana yake.
Niko kazini. Umeniambia nikulinde.
Haya, sasa tayari ni wakati wa kuondoka kwenye mwili. Naam.
Nisamehe. Nisamehe mzee.
Muendelee kumtesa.
Hatumtesi bwana.
Nyie mmepewa kazi gani kwa huyu? Mmepewa kazi gani?
Tumambo tumkimkamata tuwe.
Mkimkamata mumu.
Anaharibu kazi bwana.
Nyie mmetokea wapi? Wapi? Hapa Kiboroloni?
Unajua bwana.
Mimi ni wa kwenu?
Sio kwetu umetuonaje?
Eh?
Umetuonaje?
Anaona kama kawaida tu. Mbona mnanikaripia hivi? Mimi ni size yenu? Au tunalingana? Mimi na ninyi nani mkubwa? Eh? Sasa haya, tokeni.
Sio kirahisi hivyo.
Sio kirahisi.
Tunapewa damu kila siku.
Damu
Kila siku na ndugu yake.
ya ndugu yake.
Na ndugu yake.
Haya, sawa. Mmeshaipata hiyo damu?
Tunapewa kila siku kwa sababu
Sababu
anatakiwa uawe.
huyu anauawa, amekosa nini?
Mharibifu.
Uharibifu.
Mharibifu wa boma. Leo tukataka tumalize. Pressure 210. Hatujui hata amefikaje hapa.
Hamjajua amefikaje hapa? Na ni mzima.
Tunajua ni mzima.
Eh?
Tunajua ni mzima.
Sasa mbona mnanikasirikia?
Ala. Unakojoa kitandani.
Nani?
Wewe hapo.
Kwa nini? Kwa nini? Nifanye sawa.
Unakojoa kitandani, huna adabu wewe.
Kwa sababu mbona mnakasirika? Kwa ajili ya nini?
Haleluya.
Kwa nini unamlinda?
Naam.
Kwa nini unamlinda? Ni wa kwako, sio wa kwako.
Sema atalindwa. Kasirika, sema malaika walioko mahali hapa watembee na mimi kazini kwangu, kwenye biashara yangu, nilalapo, niamkapo, wawe pamoja nami. Kasirika, sema malaika walioko mahali hapa, nyonga hiyo takataka mara ya tatu. Sema nyonga moja, mbili, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema asante Yesu, asante Yesu, najua unamaliza kazi. Piga makofi tu, piga makofi tu, malaika anamalizia. Kijeshi. Sema asante Yesu, asante Yesu. Inua mkono wako, sema Yesu Kristo, hata malaika walioko mahali hapa wafanyike kituo kwenye biashara yangu. Hakuna atakayeiba pesa zangu tena. Sema mashtaka yote yaliyoandikwa kwenye ardhi yatafutwa. Sema na iwe hivyo. Asante Yesu. Simama tayari, fungua mdomo, nyosha mkono, sema malaika waaminifu, asanteni kwa kazi nzuri, tokeni ndani yake. Mara ya pili, sema toka moja, mbili, kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haya, tafuta chochote kile, tafuta kile. Mwili unakosa nguvu.
Mtumishi,
Yesu amekuponya.
asante Baba.
Kwa hiyo amekuja akashindwa kwenda kwenye cheni,
Alikaa pale kidogo, mtumishi akatoka baadaye ndo ananifuata ananiambia nini, nasikia kizunguzungu cha ajabu, siwezi hata kukaa pale kwenye cheni.
amepona.
Amina mtumishi.
Haleluya. Haya, karibuni, endelee na kipindi kingine.
Ninashangilie Bwana kwa ajili ya matendo makuu. Basi karibu, shika sadaka yako, ipeleke mbele za Bwana ukimshukuru kwa ajili ya kazi njema ya uponyaji. Peleka sadaka yako mbele za Bwana, peleka na maombi yako. Nyosha mkono wako kwenye sadaka. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru Mfalme amani. Asante Bwana kwa ajili ya matendo makuu. Tazama wana wanaleta sadaka mbele zako. Naomba Bwana ukazikubali sadaka hizi Mfalme amani, ukajibu mahitaji yao. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Basi namkaribisha mtumishi kwenye sadaka. Karibu wahudumu, tuongoze watu kwenye sadaka. Wahudumu tuchangamke.